Hii ndio taswira kamili ya sikukuu ya Krismasi katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Wengi wamewasili hapa kuadhimisha siku hii kwa mbwembwe za njia aina yake.
Nimefurahia hata sasa nataka sasa niwarudishe nyumbani juu tumekuja tumeshinda hapa tu, wamecheza wamefurahia mpaka wamechoka, sasa tunarudi nyumbani.
Kumekuwa tu poa, kujinice, tumeinteract na mafriends wengi huku.
Japo wanatabasamu nyusoni kusherekea siku hii, wanadukuduku moyoni kuhusu hali ngumu ya uchumi.
Sawa, kwa majina naitwa Ruth Njoki. Nimetoka Kasarani, nimekuja kuleta watoto huku juu hatukuwa na pesa ya kwenda maushago. Juu Januari inatungoja.
Katika maeneo mbalimbali mapambo yalisheheni, harufu ya vyakula na nguo mpya ungejua tu ni Krismasi. Baadhi ya tuliozungumza nao wameamua kubaki jijini kuweka akiba ya mwaka ujao.
Tunakaribisha wale wengine wako nyumbani pia, mko na wakati mwema, mkuje na msherehekee pamoja na familia na marafiki.
Kwetu sisi kama wazazi, wale watu tunarudisha watoto shuleni, kuja hapa ama kukosa kwenda nyumbani ina save sana, sababu ukipiga hesabu ya kwenda mashambani, hasa kwa wale watu wanasafiri pande za mbali, una save fare.
Na kwa kuwa ni Krismasi, zaidi ya familia 1500 katika wadi ya Ndiei ya eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, na wengine kutoka wadi ya Ndenderu eneo bunge la Kiambaa zimenufaika zawadi za sikukuu, huku wito wa kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii ukishinikizwa. Kilele cha sherehe za mwaka huu ni Wakenya kuiomba serikali kuzingatia kupunguza gharama ya maisha kufuatia mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali.
Narudisha shukurani kwa wale wote ambao wanasikianga ombi letu na wanatupatia kitu ya kupeana Christmas.
Ile safari tulianza ni mpaka kusomesha watoto wetu. Ukiangalia hapa tuko mpaka na watoto wetu, ambapo wale watoto tutawaingiza kwa gari na zile vitu tumeweka kwa gari tunapelekea zile familia, ile mpaka wale watoto waweze kujua zile familia ziko na ziko namna gani, tukijaribu kuambia mahitaji ya watu iko namna gani.
Huku tukiadhimisha sherehe za Krismasi kote duniani, ni bayana kwamba humu nchini mzigo mzito wa ushuru unazidi kuwalemaza Wakenya wengi, huku baadhi yao wakisitisha kwenda kutangamana na familia zao mashambani. Innocent Ogaro, Runinga ya K24, Nairobi.